Njoo.
Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kwa hii madhabahu
Okay.
wakati mke wangu alikuwa na shida ya mapepo.
Alikuwa na shida ya mapepo mke wako?
Mtumishi akaiombea, mami akaniambia niko na shida ya nyota.
Mimi nimekuambia uko na shida ya nyota.
Akaniombea, mama akapona,
Mama alipona, mke wako yuko hapa?
hayuko, ni mzazi.
Mama akapona
Na nikanunua gari aina
na nyota yako nikakurudishia nyota yako na ukanunua gari.
nikanunua gari aina ya Hiace.
Amen.
Angalia watu wamelala. Nasema kupitia upokea na wewe nyota yako Bwana.
Amen.
Nakumbuka alikuja nikiwa pale chini, alikuwa kwenye wakati mgumu na mke wake. Ulikuja nikakwambieje?
Nilikuja ukaniambia uko na shida ya nyota, nyota
Mimi nimekuambia uko na shida ya nyota.
yako imeibiwa.
Nyota yako imeibiwa. Nikakwambiaje? Nikakutamkia, nikakwambieje?
Ukaniombea, ukanitamkia.
Nikakuombea kurudisha nyota yako. Na ikarudi.
Imerudi.
Baada ya kurudi kimetokea?
Nikanunua gari aina ya Hiace.
Ukanunua Hiace. Na iko barabarani sasa hivi.
Iko hapa.
Inafanya iko hapa nje. Umekuja nayo hapa kanisani?
Amina.
Anaweza Bwana wa mabwana.
Anaweza.
Anaweza, anaweza Bwana wa mabwana.
Anaweza Bwana wa Bwana.
Anaweza.
Anaweza.
Yuko hapa Bwana wa mabwana.
Yuko hapa.
Yuko hapa.
Nasema yuko hapa.
Yuko hapa Bwana wa mabwana. Anatosha Bwana wa mabwana. Amen. Nimesema sasa hivi lazima tustawi. Wangapi wanaamini watakwenda kupokea miujiza yao? Hakunaga mtu anayechukia baraka. Hakunaga mtu anayechukia kuinuka. Hakunaga mtu anachukia nguo nzuri. Hakunaga mtu anachukia gari. Hakunaga mtu anachukia juu. Ukiona mtu anasema mnakwenda kwa manabii, mnatafuta utajiri, nataka nikwambie yeye mwenyewe akipewa gari anayeongea anasema asante Mungu umenibariki. Ukiona mtu anaropoka mwache aropoke. Lakini nataka nikwambie Bwana ameniita kwenye hii anga. Nitarudisha nyota za watu, nitarudisha baraka za watu, narudisha neema ya watu, narudisha nyumba za watu, narudisha heshima ya mtu mmoja anayenisikiliza hapa.
Amen.
Kwa hiyo baba, nilipokutamkia narudisha nyota yako, umenunua Hiace na unaendesha iko barabarani, ndio umekuja nayo iko hapa kabisa.
Nimenunua Hiace. Iko hapa.
Oh, sasa nibariki. Inapeleka wateja wapi?
Napelekaga kanisani.
Nataka uje na mke wako. Tunashuhudia basi. Nataka uje na mke wako. Sawa? Lini utakuja na mama?
Mama ni mzazi.
Ni mzazi ndio maana ukaja naye. Unajua wanaume kuongea ni kazi jamani. Wanaume tunajikazaga kufanyaje? Kuongea. Lakini hata hivyo amejitahidi. Sema amen. Mnakumbuka alipokuwa anakuja na mke wake? Alikuwa anakuja mateso, alikuwa na ubaba na mke wake ni hatari. Lakini nikamwambia nyota yako imechukuliwa na kurudishia. Imerudi haijarudi?
Imerudi.
Kutoka mtu chini mpaka anamiliki gari, tena gari ya biashara, tena anabeba abiria, tena anaingiza fedha kila siku. Sio kazi rahisi, sio maisha lele mama. Nataka nikwambie waliokucheka watakuona uko level ya juu. Kufumba na kufumbua watakuona uko level ya juu.
Amina.
Angalia pe. Niko ongezea, I receive and I receive.
I receive.
Leta ufunguo. Kimbia kalete, kimbia kalete. Pokea mic. Kimbia kalete ufunguo. Ameng'ang'ana na yeye, dakika za mwisho anang'ang'ana na muujiza wake jamani. Nimebarikiwa, nataka niseme kitu cha hapa. Jamani, nani anataka kumiliki gari? Sikiliza. Nyota ikirudi, we struggle sana. Watu wengi tuna struggle kwa sababu kuna vitu vimeibiwa kwetu. Nakwambia kusoma sio tija. Ingekuwa kusoma ndio kufanikiwa, wengi wangefanikiwa. Lakini kuna wasomi wengi wako mitaani hawajafanikiwa mpaka leo.
Kusoma sio kufanikiwa. Tunaenda shule kuongezea vipawa, maarifa tuliozaliwa nayo. Kuna mtu hajasoma, lakini kama nyota yake haijakamatwa, ataajiri wasomi, ataajiri wenye madigrii. Nami nakutamkia kipawa chako kiachiliwe. Nenda kasomeshe, nenda kaajiri watu, nenda kabarikiwe. Sijui kama unaelewa. Baba, eti umesoma?
Sijasoma.
Hujasoma eh? Hujasoma kabisa.
Ah.
Lakini leo hii kwenye haisema kuna watu na waajiri.
Eh.
Elimu sio kufanikiwa. Nakwambia nenda shule, kusoma ni kuzuri, lakini ingekuwa elimu ni kufanikiwa, wengi wangefanikiwa. Kuna elimu nyingine ambaye ni ya Mungu pekee, na hiyo ndio tumepewa. Na tukihubiri hiyo elimu tunaitwa wachawi. Kitu usichokijua mwenzako atakitumia. Habari ya nyota, habari ya vitu hivi ninavyozungumza hapa ilikuwa ni ya kanisa. Kanisa lilipolala, wachawi wakachukua, wanatumia sasa hivi. Paulo alipambana na wachawi. Petro aliombea vipofu na viwete wakatembea. Leo tukiombea, tukitoa mapepo yakilipuka. Yesu mwenyewe alikuwa anakemea mapepo. Anasema akakemea pepo akatoka, akakemea. Leo tukikemea mapepo tunaitwa Freemason, tunaitwa wachawi, tunaitwa watumishi waongo. Sasa tunasoma Biblia gani basi? Maana kama tunamfuata Yesu, Yesu alifanya vyote. Na alisema mtafanya kama nilivyofanya. Mtawaponya watu kama nilivyowaponya. Mtafungua watu kama nilivyowafungua watu. Na mimi nakwambia hivi, sijaligi kama napingwa, ninachojali roho ya mtu ifunguliwe. Ninachojali roho ya mtu ifunguliwe. Ninachojali wachawi wadondoke, mtu ainuke. Kama huyu leo ameinuka, nataka nimtamkie aongeze gari zingine za biashara.
Amen.
Baba, katika maisha yako hujawahi kuwa na ndoto ya kumiliki gari?
Sijawahi.
Lakini leo unamiliki ufunguo wa Hiace.
Eh.
Unapeleka wateja wapi tukodeshe gari yako siku hizi?
Ndonyo Sambu.
Unapiga ruti za Oldonyo Sambu.
Mm.
Kwa kila jioni
Ndonyo Sambu na kurudi.
na kurudi ruti za Oldonyo Sambu.
Eh. Eh.
Jamani, tubariki zaidi.
Amina.
Ngoja nikwambie, unayesema nataka nyumbani kwangu nami heshima itokee. Sikiliza, mwanangu, hautaka upate heshima kama Mungu atakuhekimisha. Na namna Mungu akuhekimisha, afanye jambo linaloonekana kwenye hiyo boma, utaheshimika. La sivyo utabaki kila siku na dharau. Nakwambia hivi, umaskini kitu kibaya mpaka, umaskini kitu kibaya mpaka ahera. Yaani ogopa Lazaro masikini anaenda jehanamu, akiwa jehanamu kwenye kifua cha Ibrahim. Nani tajiri anamwambia, Ibrahim, mwambie huo kijana Lazaro achovye maji anitoneshe kwenye, yuko kwenye moto, anaamuriwa mpaka ahera. Masikini huna faida mpaka ahera. Na ndio utajiri wetu unakamatwa. Lazaro anaenda kuamrishwa mbinguni. Kwa nini asimwamuru Ibrahim? Ibrahim alikuwa tajiri. Wakiangalia anaona tajiri mwenzake. Nakwambia hata kama utakuwa tajiri sana, angalau uwe na chakula ya kula. Wakiitwa wenye nguo nao unayo, wakiitwa wenye usafiri nao unao, wakiitwa wenye nyumba nayo umo, wakiitwa wanaokula chakula, nyama na soda vizuri nayo umo. Na kutamkia maisha mabovu na yapigisha chini leo na kunyanyua viwango vingine.
Amina. Amen.
Sema amen. Nyanyuka, unayetaka kumiliki, unayesema nyumbani kwetu. Unayesema nyumbani kwetu.
Nyumbani kwetu.
Baba asife, mama asife, na hatutakufa. Itokee gari, itokee kitu cha moto, itokee kitu cha maana ambacho kitaonekana kwenye jamii. Nyeka mikono juu. Wewe shangaa. Eti kwanza mama nimekuita hapa. Mzee wako yuko wapi? Eh? Mzee wako yuko wapi? Nyosha mikono huko. Nataka Mungu, mbona nikitaka kumaliza ibada simalizi? Kwa nini? Mungu anajitokeza eh? Nyosha mikono huko. Na kumilikisha ufunguo wa vitu vyako. Sema amen. Baba, angalia huko madhabahuni. Sema kwa miguu yako nimalize. Sema kwa miguu yako tunatamka baraka. Nikisema jambo sema amen. Na kumilikisha ufunguo wa vitu vyako.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Leo nafungua milango iliyofungwa.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Na kufungulia milango ya uzima na afya. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kila mlango uliokuwa umefungwa kiuchumi, kiafya, kimaendeleo, kifugaji, katika kila jambo unalolifanya Iwe unaendesha toyo, iwe gari, iwe kazi kwa watu, natamka ya kwamba saa inakuja na kukabidhi ufunguo leo, uachane na ajira za watu. Mungu akupa ajira zako kupitia ukaajiri watu wengine, kupitia ukawabariki watu wengine, katika jina la Yesu. Sema amen. Baba, asante kwa ajili ya mwanao uliyembariki na gari. Alikuja hapa akiwa na maisha ya duni kabisa, lakini leo amesimama hapa. Walikuwa wanateswa na nguvu za giza na mke wake. Alipofika nikamwambia, unateswa, nyota yako imechukuliwa. Nimemrudishia nyota yake, sio mimi aliyefanya, ni wewe. Narudisha sifa kwako, mwana wa Mungu uliye hai. Sasa amesimama na ufunguo hapa. Hiyo gari naiweka wakfu. Nakataa roho ya chuma ulete. Tangu sasa nakataa kuharibika ovyo ovyo. Niangalie mimi. Niangalie. Umenunua gari lakini kuna roho imeshatupiwa. Mara kwa mara inaharibika. Kweli uongo? Eh?
Kweli.
Mara kwa mara inaharibika.
Kweli.
Hivyo unakuta kitu unachotafuta pia kipo.
Kweli.
Niangalie mimi, niangalie. Huyu aliyekutupia roho hii na muondoa tangu sasa, na kuanzia leo nakiponya chuma hiki. Kilete faida. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Na kiponya chombo hiki. Ufunguo huu ndio unaoruhusu gari kuwaka na kutembea. Tangu sasa na amuru hiyo gari ikaponywa katika jina la Yesu. Na amuru utatengeneza na itaonekana faida katika jina la Yesu. Narudisha nyota ya kumiliki vitu, nyota ya kupokea vitu umepokea, na kukabidhi nyota ya kumiliki vitu. Tangu leo naweka ufunguo wakifu katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Pokea ufunguo huu. Niangalie, niangalie.